Mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amesema azimio lake kubwa akiingia mamlakani litakuwa upiga vita ama kupiga vita ufisadi na kuhakikisha Wakenya wanapata thamani ya kodi wanazotozwa.
Akiendeleza kampeni zake kaunti za Pokot na Baringo, Raila alisema hakuna maendeleo yoyote yanaweza kufanyika iwapo maafisa wa umma hawatazuiwa kupora mali ya umma. Haya yanajiri huku mgombeaji mwenza Martha Karua akifanya kampeni katika kaunti ya Nyeri ambapo aliwahakikishia wapiga kura wa Mlima Kenya kuwa maslahi yao yatazingatiwa katika serikali ya Azimio la Umoja.
Mliona Rais Uhuru akitangaza ati kila siku hawa watu wanaiba shilingi bilioni 2. Bilioni 2 unajua ni pesa mingi sana. Bilioni 1 ni milioni 1,000. Kwa hivyo ni milioni 1,000 mara mbili kila siku. Mwaka moja ni bilioni 700. Tunaelewa vizuri? Hiyo pesa tukizuia inaweza kuleta maendeleo makubwa kwa Wakenya.
Mambo mengi tumeyapitia. President Uhuru Kenyatta alikuwa na makusudi mzuri. Tumejengewa damu kubwa hapa naitwa Muruny, lakini pesa ikakulwa mpaka mtoni inakauka. Na angalia sisi namna hii. Niseme ama niseme? Wangapi nasema Baba Raila kuja tumalizie damu?
Iko hiyo ambayo bwana gavana ameongea juu ya Muruny Dam. Muruny Dam imejengwa pale, imewachwa kama gofu. Sio? Haijamalizika. Jamaa, pesa imekuliwa hapo na iko tu na ngoja. Tutamaliza hiyo mara moja haraka sana. Isitoshe, mlisikia mambo ya Arror na Kimwarer. Unajua ya Arror na Kimwarer waliokula pesa hiyo, si mnawajua? Mnawajua? Eh? Kulikuwa hakuna kitu mbaya na hizo madamu mbili. Lakini wao walileta tu kwa madhumuni ya kuiba pesa. Wamekula pesa mingi zaidi. Lakini hizo miradi sisi tutaendeleza na tutajenga mpaka itakwisha. Pale chini iko Fluorspar ambayo inalala. Ile giant ambayo inalala. Mtaona kama moshi inatoka hapo. Tutafufusha Fluorspar Company. Tumesema tunataka kujenga viwanda katika taifa letu hii. Kenya iwe industrialized, ili badala ya kuuza bidhaa ambayo inatoka kwa shamba direct, tunafanya processing, value addition, na hiyo watu wetu watapata pesa mingi zaidi. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri hapo? Unaunga mkono?